Asante sana ndugu msikilizaji na dada mahali popote ambapo ulipo. Tena ni siku nyingine tunakuletea kipindi cha afya katika studio za Amazing Voice of Victory. Tunaendelea kuangalia jinsi Mungu wetu alitutakia tuwe na afya nzuri. Na tukaona katika vipindi ambavyo vilivyopita ya kuwa hakika Mungu alipoumba mwanadamu alituumba tusiwe na uchungu wowote wa kusema ya kuwa sisi tunaumia katika miili yetu. Lakini kwa sababu ya dhambi ilipoingia pale kwa wazazi wetu katika shamba la Eden, tukaona maumivu na maafa mengi sana yakapata kutokea. Ndugu msikilizaji, tulimalizia na nilikuagiza ya kuwa tutakapo tena anza kipindi siku ya leo, swali lilikuwa ya kuwa yani shida ya afya yako ni nini? Wewe mwenyewe upate kujiangalia mahali ambapo ulipo, uone ya kuwa shida ya afya yako ni gani. Wewe unaweza kuona ya kuwa uko vizuri. Uko vizuri kivipi? Ya kuwa unasema mimi sivuti sigara. Tena utasema mimi hakika sinywi pombe. Lakini wewe upate kuangalia katika vyakula vyako ama chakula yako, unachagua vipi ama unakula namna gani? Unaweza kuangalia hasa katika vyakula vyako, chumvi ambayo unatumia, unatumia kwa kiwango gani? Ndio, huwa hutumii pombe, huwa hutumii sigara, lakini sukari yako pia katika yale maji ambayo yanatokota ni moto, huwa hakika unaweka kiasi gani? Tunaona ya kuwa katika vyakula vyetu hapo ndio tumekosea kabisa, afya ya kimwili imepata kudhoofika. Tunaona ya kuwa vile tumesema kuhusu mambo ya chumvi, chumvi watu wameitumia vibaya kabisa, na chumvi hii imeleta madhara mengi katika miili yetu. Tunaona ya kuwa unapotumia chumvi nyingi katika chakula yako, itafanya mishipa yako ipate kuwa ngumu. Mishipa inapokuwa ngumu, upate kujua ya kuwa yani mzunguko wa damu itakuwa ni shida for blood circulation kuenenda vizuri katika mishipa yako. Hapo sana sana tena wengi huwa wanaumwa kabisa na mifupa. Unajua kuchukua chumvi nyingi katika vyakula vyako imesababisha watu kuumwa sana na mifupa. Hasa angalia wakati huu, wadogo kwa wakubwa, na ninaweza kusema pengine kwa wakubwa, watu ambao umri yao imeenda kidogo. Utakuta saa hizi watu wanalia mifupa, mifupa, tunataka dawa ya mifupa, tunataka yani misuli zimeuma sana. Ndugu msikilizaji na dada yangu, mahali popote ambapo unasikiliza yani mafundisho haya ya afya, utakapokuwa unafuata, pengine hata hautahitaji tena madawa, hautahitaji hata kwenda pengine hospitali, hautahitaji hata pengine kunitafuta mahali ambapo nilipo ya kuwa nipate kukupatia dawa ya mifupa. Mahali ambapo ulipo, jaribu tu kupunguza salt yako, yani chumvi yako katika vyakula vyako. Unakuta ya kuwa ndio chumvi ni nzuri, inafanya chakula chetu kiwe kitamu, lakini kulingana na watafiti wanasema ya kuwa hii chumvi haina tuseme faida yoyote katika afya yetu. Na inasemekana ya kuwa katika kila chakula, iwe hata ni mboga ile yoyote, kuna chumvi ambayo Mungu mwenyewe ameweka pale. Lakini sasa hii chumvi ambao tunaweka katika, yani wakati wa kupika, utakuta ya kuwa chumvi hiyo inakuwa nyingi sana. Inasemekana ukitaka kutumia chumvi, uchukue chumvi kidogo tu na vidole vyako viwili, upate kuweka tuseme kwa mboga mikono miwili, ukapike. Na wengine tena sana wanatumia vibaya sana chumvi. Yaani tuseme for example, unapoenda katika mikahawa, yani hoteli, utakuta katika meza wameweka tudude twa chumvi ili ya kuwa kama chumvi ijakolea ijatoshea tena mtu apate kuongeza. Watafiti wamesema haje, msikilizaji na yule ambaye anayenitazama, ya kuwa chumvi sana iko na madhara ya hali ya juu sana. Afadhali chumvi iwe inawekwa pale ikiwa katika moto jiko, ili ipate kutokota, ipate kukolea vizuri. Hapo hiyo chumvi itakuwa nzuri. Msikilizaji, mahali ambapo unanisikia, tulisema mwanzo ya kuwa wewe utachagua. Tutakuelekeza katika vipindi hivi vya afya. Uchaguzi utakuwa wako, uwe na afya nzuri ama ukuwe na afya mbaya ya kimwili. Na kimwili ndio tunazingatia sana, kwa sababu tunaona mwili inauma mpaka tunaenda kulazwa, tumepata magonjwa ambayo hakika yanaonekana na hata yanatuumiza. Kwa hivyo tuangalie kabisa hali ya chumvi. Tumeona hii chumvi hakika imeleta magonjwa kama shinikizo la damu, that is high blood pressure. Na ninapokuletea kipindi hichi, unapopata madawa na upate kuondoa chumvi, utaona presha yako hakika inarudi chini. Na ndio unaona hata pale hospitalini wanasaidia kuambia wagonjwa ya kuwa katika milo yako upate kuondoa chumvi ama utumie kidogo sana. Na mimi naunga mkono, nahimiza vizuri kabisa katika vyakula vyako wewe ambaye uko na pressure. Sisemi ya kuwa chumvi pekee itakuponya magonjwa ya pressure, lakini tukiunganisha na mambo mengi mengi, pressure yako itarudi chini. Anza sasa na hiyo chumvi. Utakapokuwa tuseme for example, wewe uko na pressure, ndio hautasikia kama chakula ni kitamu, lakini ondoa. Ninakupa kama siku 5 mahali ambapo ulipo, siku 5 peke yake, upate kula chakula chako bila chumvi, na utazoea. Unajua mambo ya kukula ama ile palpitation, yani ile uzuri ya chakula ni psychological, inatoka katika mawazo yetu. Na pia utakapokuwa unazoea kukula bila chumvi, wakati ule sasa ukirudi tuseme siku ya 6, uweke kachumvi kadogo kwa umbali, in fact utashangilia sana. Utaona kama sasa hakika umeokoka. Kwa nini? Ulikuwa unakula chakula bila chumvi, sasa saa hii umeanza kuweka kwa umbali, na hiyo sasa ndio chumvi ambayo inahitajika.
Utajikuta ya kuwa sasa wewe umeanza kukula chumvi, yani chakula ya chumvi kidogo. Jaribu sana, misuli zimeuma watu, mifupa saa hizi kila mtu sijui ni mgongo, miguu zimesindikana, mtu hawezi kutembea. Jaribu kuacha chumvi na Mungu wetu atakusaidia. Nini nyingine tena katika vyakula vyetu tuseme our diet. Our diet, kimoja chao tena kingine ni sukari. Sukari watu jameni. Yaani hata katika nchi yetu ya Kenya kuna wakati hata tulitangaziwa ya kuwa sukari imekuwa na mercury. Wakasema ya kuwa hiyo sukari isitumike, ipate kurudi mahali ambapo ilitolewa. Lakini binadamu ni nani? Watu walimimina katika madukani na kwenda kununua sukari. Na pia sukari vile vile kama chumvi inatakikana iwe inawekwa kwa moto. Unawekea kwa moto yale maji yatokote kabisa, ili zile kemiko ambazo zinatengeneza sukari zipate kuyeyuka. Lakini unakuta tena pia watu wanaleta sukari kwa meza eti wanajiongezea. Tafadhali, zile tabia ama lifestyle ambayo sisi tumejiwekea sisi wenyewe imetuletea madhara. Weka sukari kama wewe ni wa kutumia, weka sukari kwa umbali pale jikoni inapotokota. Utajisevu sana katika afya yako. Apart from chemicals ambazo tuliambiwa ya kuwa mercury, ndugu msikilizaji, unafaa ujue ya kuwa katika kinywaji chako cha chai hiyo, ile sukari, twende na wewe moja kwa moja polepole. Sukari yenyewe inatoka kwa miwa. Ile miwa inashagiwa. Inaposhagiwa inaanza sasa tena kuyeyushwa mpaka iwe ile molasses. Ninafikiria unanielewa ninaposema molasses. Ile molasses hakika haina chemical. Inakuwa ni nyeusi kabisa. Ile molasses inapocondense, hapa Kenya tunasema ya kuwa inakuwa sukari nguru. Wanaweka katika ile vikombe, inafanya shape, inashepiwa kama bilauri. Sasa hiyo ndiyo sukari kabisa ambayo ni sukari ya asili ambayo haijawekwa chemical. Lakini sasa tunarudi kwa hii sasa sukari ambayo sasa inapakiwa katika makaratasi tofauti tofauti. Ndugu msikilizaji, tutembee na wewe tuangalie vile sasa hii sukari vile inatengenezwa. Pengine hata watoto wa shule wamewahi kupelekwa katika factory ya kutengeneza sukari kwa masomo yao, ama wewe ndugu msikilizaji unafanya pale. Hakika ni ukweli, utaniunga mkono. Utakuta ya kuwa hii sukari ambayo ni nyeusi molasses inawekwa chemicals ya kufanya hii sukari molasses nyeusi ipate kukua nyeupe. Na hii nyingine sijui kama imeongezewa, wanaweka phosphate ambayo sasa inafanya hii sukari iwe nyeupe. Ndugu msikilizaji, angalia ni phosphate kiasi gani ambayo itawekwa katika tuseme hii molasses, ndiposa sasa hii molasses ipate kugeuka, kugeuzwa iwe nyeupe. Utakuta wataweka nyingi sana, nyingi kabisa. Sukari ambayo ilikuwa nzuri wameweka chemicals. Na vile tumesema Mungu alipotuumba alituumba kutoka kwa udongo, kwa natural things. Hatukuumbwa kutoka kwa vitu vingine ambavyo ni chemicals. Sasa hii sukari tena wataongeza tena chemicals zingine ama dawa zingine za kufanya sasa hii sukari ipate kuachana, iwe na crystals, iwe crystallized.
Ndio utakuta sasa sukari hiyo inakuwa na tumawe mawe, pia wataongeza pale. Sukari sio mbaya kama hauna ugonjwa wa sukari. Sukari ni nzuri, lakini ile kemikali ambayo inawekwa ndiyo sasa inafanya hii sukari kuwa mbaya. Na ndiyo sababu magonjwa yamekuwa mengi sana kulingana na vitu ambavyo hakika tunatumia, ambavyo vitu vingi sana ni vya kemikali. Sukari inarudi kuwa ni chakula kibaya katika mwilini mwa mwanadamu. Mbona ndugu msikilizaji na dada yangu, mahali ambapo unanisikiza, mtoto mdogo, mvulana kwa msichana, turudi katika hali ya asili. Tule miwa kwa wingi. Kama pengine uko mahali ambapo hakuna miwa, nimeongelea hii jagari. Jagari hakika sukari nguru haijawekwa chemical. Ninakuta hapa Kenya tunapotembea katika masokoni, watu wameanza biashara, wanakatakata ile sukari nguru. Ni nzuri kula, haina chemicals. Lakini sasa ya duka, hata mmesikia katika matangazo ya kuwa ile sukari ambayo ilikuwa hakika imefanywa nini, imepimwa na ikakutwa kemikali za mercury ziko, walirudi kuona katika ile store hakukukua tena. Na hiyo sukari ilienda wapi? Siyo sukari sasa sisi tulitumia. Wewe ambao unatumia sukari hiyo tulitumia. Na ndio unaona miili yetu tunapokuwa tutakuja kwa magonjwa kama ya kansa, utakuta ya kuwa kansa ni mrundiko wa uchafu wa vyakula ambavyo sisi wenyewe tunakula. Na ndio unaona sasa, ndugu mpendwa, nyakati hizi ambazo ni nyakati ngumu sana za mwisho, Mungu wetu anatuita tupate kurudi katika njia ya asili, yaani tunasema back to Eden. Utakuta ya kuwa sasa saa hizi magonjwa ya kansa yamekuwa mengi kabisa, mpaka tumeshangaa huu ugonjwa umetokana na nini. Tumejaribu sana kujiweka vizuri, yaani tukuwe na afya nzuri, lakini kumbe wanasema ya kuwa sukari it is a sweet poison, yaani ni sumu ambayo ni tamu kabisa. Mtu unapomwambia ya kuwa atumie sukari ambayo ya asili, hataki tena. Lakini angalia, yaani saa hizi kansa imeshika watu wakubwa kwa wadogo, wa umri wa chini mpaka umri wa juu. Na vile tunasema kuzuia ni kuzuri sana kuliko kuponya. Tutakapokuwa tunazuia vitu ambavyo hakika tumeelezewa katika mambo ya afya, tutakuwa tumefanya jambo ambalo ni la muhimu sana, ndugu mpendwa na dadangu. Ndiyo, sukari ni tamu, lakini watafiti wamesema ya kuwa it is a sweet poison. Uchaguzi ni wako. Wengi wanasema watoto wangu hawawezi wakala bila sukari, lakini mtoto mleavyo ndivyo akuavyo. Wewe ukuwe na government yako pale nyumbani kwako, vile wewe utakapokuwa unafanya kulingana na vile yaani afya inahitajika, hakuna mwingine atakulaumu. Na mtoto mdogo unaweza kuniunga mkono ya kuwa mtoto mdogo unapoanza naye akiwa mdogo, unampea uji ule bila sukari, atazoea. Kwa sababu ndugu mpendwa, hizi ni nyakati za mwisho, nyakati ambazo ni ngumu. Yaani mwandishi G. Ellen White alisema ya kuwa nyakati hizi za mwisho Hakika alituadarisha na kutuelekeza jinsi tutakavyofaa tukae. Na neno la Mungu likasema ya kuwa watu watafaa warudi back to Eden. Kuna vyakula ambavyo Mungu mwenyewe alitupea hakika tupate kula, lakini kwa sababu tamaa ya ulimi yaani imetufanya tumekula vitu ambavyo vimetuletea hakika afya ambayo sio nzuri. Tunapoendelea kuona jinsi vyakula hakika vinaleta shida, yaani vyakula ambavyo tunakula vimetuletea magonjwa tofauti tofauti. Sana sana tuone vyakula ambavyo viko na mafuta mengi, yaani saturated fats. Mafuta ambayo yanaenda yanagandana katika mishipa ya damu katika mwilini mwetu. Haya mafuta hakika pia yametuletea shida mingi, ambapo pia mzunguko wa damu hauendi vizuri. Mzunguko wa damu tunajua ya kuwa our heart is the important organ, very vital organ ambayo ina pump hii damu. Unakuta haya mafuta yanakuwa mengi sana, yana surround the heart, ambapo sasa heart inapopiga haipigi vile inavyotakikana. Heart ya mwanadamu inafaa ipige 72 times per minute ikiwa iko vizuri kabisa. Lakini unakuta ya kuwa haya mafuta ambayo ni ya mgando, ambayo inaganda ama saturated fats ambazo imepikwa kabisa, yani kuzidi ile degree ambayo inatakikana, unakuta ya kuwa sasa haya mafuta yanapozunguka damu, ile heart itapiga mara mingi sana, ili ndio sasa ipate kupampu ile damu. Wengine tunapowapima utakuta heart inapiga 94 per minute, wengine imefika hata 102 per minute, yaani inapiga mara 100 kuliko vile ilivyokuwa inastahili. Hii inamaanisha ya kuwa mafuta yameenda yamekorea kando kando, hii moyo unakuwa na kazi kabisa kupiga, ndiposa ndiyo damu ipate kuzunguka. Msikilizaji, utaniuliza mahali ambapo ulipo ya kuwa mafuta mazuri sasa ambayo tunafaa tutumie ni gani, na ambao unasema ya kuwa inafaa iwe natural. Kwa sababu nimeongea pale nikasema ya kuwa kuna mafuta ambayo yanapikwa pale inakuwa beyond the degree ambayo inatakikana, na mengine pia ni ya mgando. Saa hizi ninapotembea kweli katika maduka ama katika supermarket, utakuta ya kuwa watu walishasikia, sijui ni wale ambao wanafanya katika industries wamepunguza haya mafuta ambayo ni ya mkebe ya plastiki plastiki, ambayo zamani tulipokuwa wadogo ulikuwa unasikia Kimbo, sijui Cowboy, hayo ndio mafuta ya mgando. Yakakuja mafuta ya chipsi, yakakuja mafuta kama hayo, siku hizi hayako, ni nadra sana, ni machache hayo. Sasa hata watu wamefundishwa, wameepukana nayo. Wameepukana na hayo mafuta. Na hata tukisema yale ambayo yako saturated, imepikwa kabisa, watu wataniuliza, watasema utajuaje yale mafuta ambayo hakika yalipikwa beyond the degree? Sasa tukule nini? Wapendwa, tuangalie zamani wazazi wetu walikuwa wanakula mafuta gani? Let us go back to Eden. Hata wewe ambayo pengine uko na kizazi, umekuwa na babu na babu, tuseme babu wa sita, unapouliza historia, watu walikuwa wanatoa mafuta katika tuseme Katika maziwa ya ng'ombe. Ungepata ile kibuyu inawekwa mafuta na inaendelea kupigwa pigwa hivi, na hayo mafuta ndiyo yalikuwa yanatumika katika vyakula. Watu wataniuliza waseme, kwani sasa huyu haujui ya kuwa sisi tuko digital, hatuna time, tunaendelea kabisa, sasa ni maendeleo. Lakini kumbuka ya kuwa vile unaendelea kuwa digital na pilika pilika, afya zimeharibika. Apart from maziwa, sasa watu walikuwa wanatumia nini? Hizi njugu, ninaona njugu bado ziko. Njugu zinatengeneza mafuta ambayo ni mazuri sana, mafuta natural. Tunapoangalia our neighboring country ambayo ni Uganda, neighboring country to Kenya, tunakuta ya kuwa bado yani factories zao ama industries zinatengeneza mafuta kutoka kwa njugu. Haya, tunaweza kusema sisi hatukuzi njugu hapa Kenya, lakini tunapotembea katika masoko tutakuta ya kuwa tuko na njugu. Na hizi njugu hata kama sio kutengenezwa kutoka kwa factory, tunapoona hali ya mafuta tunakuwa na ile kitu ambayo tunaitwa ni kinu. Unachukua zile njugu, uwe umezikaanga ama hujazikaanga, unafanya nini? Unaleta, unazitwanga twanga. Unajua ukitwanga twanga hizo njugu na uweke katika mboga yako, na kweli kama wewe unapenda kuona ile mafuta katika mboga yako, hizo njugu zinatoa kabisa mafuta. Leta nyanya yako, yes, leta njugu, weka juu ya chakula. Unajua sasa saa hizi jinsi uchumi sasa unaendelea kukua mbaya, Mungu wetu hatuwachi kama watoto yatima. Tuko na at least an option. Tuko na njia ambaye Mungu anasema watoto wake hata wawacha kama yatima, atawatolea njia ya kupitia ili wapate kusurvive. Na tutasurvive tu kama tutarudi katika yani njia za Mwenyezi Mungu, cha vyakula vile ambavyo Mungu mwenyewe alitoa katika mchangani. Bado ninakukumbusha ya kuwa huu mwili wetu tuliumbwa kutoka kwa udongo. Imagine tunapotumia vitu ambavyo vinatoka kwa udongo, auoni ya kuwa tutakuwa na afya ambayo ni nzuri kabisa, afya ambayo inanawiri. Tunapata mafuta kutoka kwa njugu, twanga twanga njugu. Kuna tena seeds ambazo Mungu alisema tukue nazo. Tunaposoma katika Genesis 1:29 ambayo alisema nimewapea miche, nimewapea mbegu mbegu, nimewapea mboga ili ipate kuwa chakula chenyu. Kwa nini hakika tusirudi pale? Kuna simu simu. Watu ninapowaambia kuna simu simu ambayo inaweza kutumika kama mafuta katika vyakula vyetu. Sana sana tunaweza kusema in Africa. In Africa, staple food uende up to North Africa, up to South Africa ni ugali. Na sasa ugali lazima iwe na mboga. Na hii mboga ndio inakaangwa, ugali haukaangwi. Kwa hivyo tunapotumia simu simu na tutumie hakika njugu, tutakuwa na chakula ambacho kiko palatable, chakula ambacho ni kizuri. Tuko katika vipindi hivi ili tupate kuona jinsi yaani nchi zingine zina survive. Tunafikiria ya kuwa hizo nchi zinavyofanya ni watu ambao wako duni, wako chini. No. Unapoenda katika Northern Uganda utakuta is it Northern? Yeah. Utakuta wale watu ni wa Acholi, Lango, yeah. Tuseme South, yeah, Northern Uganda utakuta wale watu ni Wacholi, Alango, in that Lira and Gulu. Unapoangalia katika mapu ya Uganda, wale watu Huwa wanachanganya njugu, na wewe pia unaweza kufanya hivyo na simu wanaikaanga, wanashaga na wanatumia kabisa, just manually. Wanatumia kwa mikono, sio lazima uwe na factory. Na ndio unaona sasa sisi tumeenda katika digital, tumesahau ndugu msikilizaji, mahali ambapo huko tulikuwa na ile mawe ambayo ilikuwa inashaga hizo vitu. Wewe hiyo mawe iko wapi? Katika kila culture in Africa, tusipoteze culture yetu. Hii mambo yenye tumeenda sana sana digital ndio imefanya hata afya zetu zimekuwa mbaya. Wale Acholi na Langi huwa wanachukua, kuna mawe ndogo na mawe kubwa, unasiaga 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 unasiaga, njugu inakuwa tu, wachana hata na kinu. Kwa nini usifanye hivyo? Ninapotembea, ninapoambia watu kuhusu mambo ya simu simu, wanasema oh, unaongea juu ya simu simu. Simu simu ni nini? Eti Wakenya hawajui simu simu. Simu simu ni nini? Ile vitu yenye kabila ya Wajaluo wanafanya, wanaweka pamoja na sukari. Eti sasa sisi tunakula, wanaiuza sijui namna gani. Usiwe ya kuwa hiyo simu simu tu ni ya kuwekanisha sukari. Hiyo simu simu ni mafuta mazuri sana, tuko katika saturated fats. Yaani hiyo ni mafuta mazuri sana ambao tunaweza kutumia. Sunflower. Sunflower ni nzuri sana, tunapata yani mafuta kutoka pale. Kuna mimea mingi mingi sana ambazo pia hakika zinatoa mafuta. Ndiposa ndugu msikilizaji, ijapokuwa sasa population imekuwa kubwa sana, we are overpopulated, mpaka wengine wetu hawana shamba mahali pa kupanda hizi vitu. Lakini kwa wale ambao wako na mashamba, tusiseme ya kuwa katika climate ni mbaya. Jaribuni kupanda groundnuts, that is njugu. Jaribuni kupanda simusimu. Jaribuni kupanda sunflower. I'm sure vile ninaongea hivi, kuna mahali ambapo watu wanapanda hizo vitu na tuko Kenya. Sio lazima viwe vinapandwa tuseme Tanzania, vipandwe Rwanda, vipandwe. Tunaongea tukiwa katika nchi ya Kenya ili tupate kupanda hizo vitu, tupate kuwa na afya nzuri. Tutumie hizo vitu vya asili. Na kama Mungu atatujalia hata tukue na hela, jaribu hata kununua kagirasi, utwange twange hizo njugu. Wengine wamefanikiwa, wako na what we call blender na what we call grinder. Jaribu kugrind hiyo kwa blender, weka kwa mboga yako. Sasa mimi nakuuliza jameni, wakati huu vile vitu vinaendelea kupanda, mafuta inapanda kuchao. Na wacha niwaambie, sio Kenya tu, yaani uchumi umeharibika the whole world. Na hii katika nini ya unabii hiyo ilitabiriwa kabisa. Siku za mwisho Yesu Kristo atakapokuwa anakaribia kuleta ufalme wake, hakika uchumi utakuwa juu kabisa. Uchumi utakuwa juu kabisa. Sasa uchumi unapokuwa juu, tunatafuta njia ambayo Mungu wetu hakika turudi. Mungu alitaka tuwe namna gani? Si utawacha hata kununua hiyo maneno ya mafuta kama una hela. Wale ambao watakapokuwa wanafuata hali ya Mungu, utakula chakula chako vizuri kabisa. Hiyo joto ama ukame wa mafuta wa nini kwa ule mtu ambaye ako chini, wewe bwana utaendelea kusurvive. Ule mwenye ako na pesa, tunapoongea hivyo watu tuko katika categories. Kuna watu wa chini kabisa, kuna watu wa katikati na kuna watu wa juu. Kwa hivyo wewe ujiangalie mahali huko. Ukiwa uko na hela nunua, wewe nunua hayo mafuta. Ukiwa mtu wa katikati utaendelea. Ukiwa sasa mtu wa chini, na kumbe wa chini tena ndiye atakuwa anafuata hali ya Mungu.
Hata wewe ambaye uko juu, tunataka yani uwe na afya ambayo iko ni nzuri. Pesa zako zisikufanye uendelee kununua mafuta ambayo yako saturated, ambayo yatakuletea afya ambayo ni mbaya. Kwa hivyo wa Mungu wako, pesa zisije zikakuongoza eti unaweza kununua mafuta hivi hivi, tunaona ili tupate kufanya nini? To prevent magonjwa. Kwa hivyo ndugu msikilizaji, kwa siku ya leo tumeona ya kuwa vyakula vyetu jinsi hakika vinatuletea magonjwa, na Mungu wetu apate kuwabariki. Tutaendelea tena katika studio za Amazing Voice of Victory. Ni mimi wenyu Medical Missionary Doctor Judith Nabwire. Asante.